Vikosi vya Urusi vimeingia katika mji wa mpakani wa kaskazini mashariki mwa Vovchansk, karibu na mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, Kharkiv, huku jeshi la Ukraine likisema limewarudisha nyuma adui kutoka viunga vya kaskazini mwa mji huo na kuongeza kuwa lilikuwa na mafanikio ya kimbinu katika maeneo kadhaa. Urusi imezidisha mashambulizi yake katika eneo hilo baada ya uvamizi wa ghafla wa Ijumaa kuvuka mpaka na kutoa takriban vijiji 9 na makazi katika moja ya mashambulizi muhimu zaidi ya ardhini tangu operesheni yake dhidi ya Ukraine kuanza mnamo Februari 2022. Maelfu ya raia wamekimbia kuelekea Kharkiv, huku wasiwasi ukiongezeka miongoni mwa makamanda wa Ukraine kuhusu nini kinaweza kutokea ikiwa wanajeshi wa Urusi wataingia ndani ya safu ya mizinga ya jiji. Jeshi la Ukraine limesema kuwa Urusi imetuma vikosi muhimu katika mashambulizi yake ya hivi karibuni na limekiri kuwa wanajeshi wa Moscow wamepata mafanikio ya kimbinu. Hata hivyo, jeshi la Ukraine lilisema Urusi imepoteza zaidi ya wanajeshi 100 tangu kuanza kwa siku hiyo na kuongeza kuwa vikosi vya Ukraine vinarejesha maeneo ya zamani na mapigano yaliyokuwa yakiendelea katika maeneo 12 na yameenea hadi kwenye makazi ya Starista magharibi mwa Vovchansk. Hapo awali lilisema vikosi vya akiba vilikuwa vinahamishwa hadi mkoa wa Kharkiv ili kuimarisha ulinzi wake. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Ukraine huku silaha kutoka kwenye fungu jipya la msaada wa Marekani ukianza kuwasili mstari wa mbele. Ziara iliyokuja wakati Marekani ikijitahidi kuzuia uvamizi mkubwa wa Urusi karibu na mji wake wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv. Kabla ya Bwana Blinken kuwasili mjini Kiev, afisa mkuu wa Marekani alisema silaha zinazofadhiliwa na Marekani ambazo sasa zinawasili kwenye mstari wa mbele ni pamoja na viingilia ulinzi wa anga, mizinga na makombora ya masafa marefu yanayoongozwa na ATACMS. Kabla ya Bwana Blinken kuwasili mjini Kiev, afisa mkuu wa Marekani alisema silaha zinazofadhiliwa na Marekani ambazo sasa zinawasili kwenye mstari wa mbele ni pamoja na viingilia ulinzi wa anga, mizinga na makombora ya masafa marefu ya kuongozwa na ATACMS. Aligusa Jumatatu katika mji wa kusini mashariki mwa Poland wa Rzeszów, ambao uwanja wake wa ndege sasa ni kitovu kikuu cha vifaa kinacholeta vifaa vya ulinzi na misaada ya kibinadamu nchini Ukraine. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Mwajuma Mlewa.